Bila karama hizi za Roho Mtakatifu kutenda kazi, bila huduma hizi za Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani ya kanisa, kanisa linakuwa dhaifu, kanisa linadorora. Kwa hiyo tunahitaji na karama hizi na vipawa vya Roho Mtakatifu ndiyo hasa silaha ya kumshinda shetani, ya kushinda mashambulizi ya aina yoyote ile. Mahali ambapo karama hizi zinatenda kazi, hakuna ukuta utakaozuia, hakuna ukuta utakaosimama na kuzuia kanisa lisiendelee. Ndio maana hata Yesu alikuwa anapenya kila mahali. Alipenya kwenye mila za kila aina, alipenya kwenye vijiji vya kila aina, ni kwa kutumia vile vipawa vilivyokuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la karama na vipawa vya Roho Mtakatifu na huduma ni jambo la msingi sana katika kanisa, ni jambo la lazima, ni jambo la kulitafuta kwa nguvu zote, maana hilo ndio linatufanya imara, hilo ndio linatufanya tuwe tofauti na wengine. Bila kuwa hivyo tunakuwa dhaifu, na Mungu aliachilia hili ili kanisa liwe na nguvu. Hilo ndio lilifanya kanisa la kwanza likue, hilo ndio lilifanya kanisa la kwanza liongezeke, hilo ndio lilifanya kanisa la kwanza lisambae, habari zake zikaenea dunia nzima. Sio swala la maendeleo kwamba wanafanya maendeleo sana. Maendeleo hata mtu wa dunia anafanya, si ndio? Maendeleo ya duniani hata mtu wa kawaida anayafanya, mradi awe na nguvu ya pesa, mradi awe na rasilimali, anafanya. Lakini utofauti uliopo kati ya maendeleo ya kawaida na nguvu ya Mungu na nguvu ya kanisa ni vipawa, karama. Maana hivi ndio vitu vinafanya vitu ambavyo sio vya kibinadamu. Kwa hiyo kama kanisa ni lazima tuwe na jicho hilo na lazima tutamani hiyo. Kisoma katika Wakorintho wa kwanza 14:1a, Korintho wa kwanza 14:1n, anasema utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, maana hizo ndizo zitatufanya watu watutafute. Hizo ndio zitatufanya watu watutambue. Mkristo ukiwa huna karama hizi za Roho Mtakatifu, wewe ni mtu wa kawaida sana. Haijalishi una cheo gani kanisani, haijalishi una jina gani, kitakacho kutofautisha ni karama za Roho Mtakatifu. Na hizi karama, ndugu zangu, Mungu hana upendeleo, huzigawa kama yeye apendavyo, huzigawa, huziachilia kwa kila mmoja wetu, hazina limitation. Wewe uwe shemasi, uwe mshirika wa kawaida, hizi karama ni kwa ajili yako na unazihitaji ili kuweza kufanya vitu vya tofauti katika maisha yako. Vitakutofautisha na wengine. Karama za Roho Mtakatifu, huduma ya Roho Mtakatifu.